Yes, natumaini utakuwa uko poa. Asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV kwa sababu kuna mengi sana ambayo tunayaandaa kwa ajili yako ili wewe uweze kuburudika. Siku ya leo bwana, tumepiga story na Last Seen. Huyu jamaa yeye anahusika na utengenezaji wa seti za music video ambazo zinafanyika hapa Tanzania. Hapa bwana anatuambia changamoto ambayo anakutana nayo anapofanya kazi na madirekta baada ya yeye pale kutengeneza seti, alafu utakuta director uelewa wa ile seti unakuwa ni mdogo. Huyu hapa Last Seen.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana, madirekta wengi hawajui umuhimu wa seti. Na ninapozungumzia seti sina maana ya kwamba kujenga jenga majumba ama nini. Seti maana yake hata kuwapanga watu, ile arrangement ya watu ile ni setup. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na director kwenye location. Na shauri sana madirekta wote hapa Tanzania umuhimu wa kuwa na art director, kwa sababu art director anakuwa na jicho extra ambalo director wewe unakuwa hauna. Yeye anajua arrangement kwamba msanii akae wapi, kuwe na subject gani, kuwe na object gani, talent ikae wapi ili kazi iweze kufanyika bora. Unaona kuna uhaba sana wa tuzo za madirectors sasa kwenye huko Afrika na worldwide, kwa sababu sisi tunafanya vitu ambavyo wenzetu washafanya. Kwa mfano mimi binafsi na kwenye simu yangu huwaga nafanya kazi ya kufuta seti tu, naona kabisa kwamba director fulani ameacha video, naona kabisa hii seti alichukua sehemu fulani, hii ikachukua kwenye nyimbo fulani, kwa sababu mimi naangalia video nyingi sana duniani. Sisi tunakopi sana kuliko kufanya vya kwetu. Kwa hiyo ningewashauri madirector wengi sana kutumia nguvu nyingi kwenye kucreate idea za kwao ili tuweze kupeleka game yetu mbali zaidi. Ya, ni kweli hiyo issue inasababishwa sana na directors, kwa sababu director mara nyingi wamejifanya wao ndo wajuaji. Yaani kwamba director anajua kila kitu. Yaani anakutafuta set designer, yeye anakupa set wewe ukazifanye tu. Na anataka uzifanye kama alivyokupa picha. Kikawaida hamna director yote ambaye anakuja na picha. Ukishakuja na picha maana yake wewe umekopi sehemu. Tunahitaji kuleta wazo, aidha tuchore, kwa sababu kuna watu wanafanya storyboard. Hata nyinyi mnaelewa hayo masuala kwenye vipindi na nini. Kuna watu wanachora mchoro kwamba hapa iwe hivi iwe hivi. Tunahitaji kucreate sana vitu vya kwetu. Hiyo ndo kitu cha msingi zaidi ambacho mimi na wa insist sana ma directors to create ideas za kwetu. Na mimi nitatoa mfano, kuna kila nyimbo ambayo nimewahi kushiriki ambayo script nimeandika mimi, basi kwenye media hawakuuliza video imefanyika na director gani, waliuliza story kaandika nani. Kwa hiyo nimeshaona kabisa kwamba kumbe tukifanya vya kwetu watu wanaona na wana recognize. Video ambazo nimefanya unyama ni nyingi, lakini sana sana ambao nimefanya zaidi ni kwenye series inaitwa Radio ya Idris Sultan. Ule unyama ni mwisho. Nakumbuka kuna mmiliki mmoja wa redio kubwa sana hapa Tanzania aliwahi kumtafuta Idris akamuuliza ile ni redio gani? Na Idris akamuelekeza sio redio, ni location tu ambayo kuna director ametengeneza. Kwangu mimi ile ni kama tuzo kwangu. Kila nikikumbukaga ile wakati Idris ananiambia ile habari, na wish, yani natamani kuendelea kufanya zaidi ya unyama ule ambao umefanyika pale.